Amen.
Jambo la kwanza nitaongea leo mambo matatu. Jambo la kwanza ni ushuhuda. Namshukuru sana Mungu maana nimemuona akitenda katika siku hizi 50. Watu wamebadilika, watu wamebadilishwa, kanisa letu pia limebadilishwa, lakini pia nimepokea baadhi ya shuhuda mbalimbali. Wengine kabisa wamepata kazi, wengine wameanza biashara, wengine walikuwa hawana wenza wamepata wenza, wengine walikuwa wanasumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, lakini kipindi hiki cha siku hizi 50 Bwana amewafanyia wepesi, amewafanyia nafuu. Kwa hiyo binafsi namshukuru Mungu maana amesikia maombi yetu, na najua kabisa wengine hatukuzungumza, lakini hata na wewe pia unashuhudia kwamba kuna mahali Mungu amekupa hatua. Wengine kabisa ninapoongea hapa, mna mawazo mapya ya kuishi tayari, mna mawazo mapya ya maisha mengine. Bwana amekufungua kwa kipindi hiki cha siku 50. Kwa siku ya leo tutakwenda mbele za Mungu kwa njia ya toba, kwa njia ya shukurani. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo ametutendea. Naomba basi leo nitaongea jambo la pili lingine ambalo linahusu roho ya miungu. Nitazungumza hapa, alafu la tatu nitamalizia sasa unabii. Natoa unabii au kile ambacho Bwana amenionyesha usiku wa kuamkia leo. Kuna roho ya miungu ambayo ndiyo inawafanya watu wanapiga hatua. Hebu nisomee Zaburi ya 82 mstari wa 6. Zaburi ya 82 mstari wa 6. Naomba tu hapa kila mmoja unisikize vizuri. Soma.
Mimi nimesema,
Mimi nimesema,
ndinyi miungu na wana wa aliye juu,
ndinyi miungu na wana wa aliye juu, nyote pia, japo
nyote pia, nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu.
ndio, lakini mtakufa kama wanadamu. Ishia hapo hapo. Anasema sisi wazao wa Mungu au sisi ambao tumezaliwa na Mungu, tumezaliwa kwa Roho Mtakatifu au kwa neno la Mungu, anasema sisi miungu. Kwa hiyo kuna watu ambao duniani ni miungu, na kazi mojawapo ya miungu ni kuwainua watu. Nisikize vizuri, nisikie vizuri. Hata leo nilikuwa naongea na ndugu mmoja, nikawa namshauri kuhusu habari ya mafanikio, nikawa namshauri kuhusu habari ya mafanikio, kufanikiwa kiuchumi, kifedha, nikawa namshauri. Hakuna mtu duniani anafanikiwa bila nguvu ya miungu au nguvu za Mungu. Kwa lugha ya wenzetu tunasema divine power. Hakuna kiongozi yoyote duniani ambaye atakuwa kiongozi without divine power, bila nguvu ya Mungu. Aidha ni Mungu wetu sisi au Mungu wa giza. Sisi Mungu wetu ni Mungu wa nuruni, si Mungu wa gizani. Kuna watu Mungu wao ni Mungu wa gizani. Narudia tena, marais wote duniani wa Amerika, wa Amerika, wa Canada, wa Tanzania, wa Rwanda, wa Burundi, hakuna anayekuwa president without divine power. Hakuna, hakuna, hakuna kiongozi yeyote wa familia, wa jamii, wa ndoa, hata pia wa kanisa bila divine power, nguvu ya Mungu. Nini ambacho kinafanyika kwenye nguvu ya Mungu? Mungu ambacho anakifanya, anamuinua mtu ambaye anakuwa miungu, alafu ndio anakurithisha, anakuunganisha na yale mafanikio. Na ndio maana hata pesa huwa haitafutwi, haitafutwi pesa, hautafuti, unatafuta connection, unatafuta miungu au Mungu. Mungu atakwambia nenda kwa miungu yangu, kwa mwanangu ambaye ni fulani, kamuone yule ndugu, yule ndugu atakuunganisha mahali fulani. Ndivyo watu wanafanikiwa. Watu wasiojua mambo ya nguvu ya Mungu au nguvu ya miungu ndio ambao wanateseka.
Kwa hiyo leo pia tutaomba hapa, mwaka unaokuja 2026, Bwana akujalie, Bwana akujalie uweze kuunganishwa. Na pia leo, na pia kabisa leo tutaomba hapa uweze kuunganishwa ile nguvu ya Mungu katika mwaka 2026, na wewe uweze kujiunga hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Haya ninayoongea hapa nayatoa kwenye maandiko. Leo kidogo mtanisamehe, maana nina mafua mafua. Kwetu Arusha huku kuna baridi, mvua kali, kwa hiyo mafua kidogo yamenishika, kwa hiyo lakini uwezo wa Mungu uko mahali hapa. Endelea.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi,
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Kwa hiyo kumbe sisi tunaishi ndani ya Mungu au ndani ya Kristo. Tunaishi ndani ya Kristo. Yesu anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Soma.
Tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Ehe. Na rudia, rudia, rudia.
Tunakwenda na
Rudia kabisa mwanzo.
Kwa maana ndani yake yeye
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda
tunakwenda na kuwa na uhai wetu,
na kuwa na uhai wetu. Tunakuwa na uhai ndani ya Mungu au ndani ya Kristo. Endelea.
Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake,
Ndio. Sisi sote tu wazao wake.
wazao wake.
Sisi tunaoishi ndani ya Mungu ni wazao wa Mungu, ni wazao wa Kristo. Soma, endelea.
Basi
Mstari wa ngapi upo? Endelea.
basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, kabisa msikilize hapa, haitupasi kudhani ya kuwa uungu
haitupasi kudhani ya kuwa mfano wa dhahabu au fedha au jiwe,
ni mfano wa dhahabu, ni mfano wa fedha, ni mfano wa jiwe. Hapana.
vitu vilivyochongwa
Ehe. Vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
na akili za wanadamu.
Ukienda kwa lugha ya Kiingereza hapo kwenye uungu ameita Godhead. Godhead kwa Kiswahili vichwa vya Mungu. Ukisikia vichwa vya Mungu, maana yake ni wakuu wa Mungu au viongozi wa Mungu, wanaitwa Godhead. Godhead. Ukisikia uungu, uungu maana yake ni Godhead kwa lugha ya wenzetu, Godhead. Kwa hiyo sisi tunakaa ndani ya Mungu duniani kwa kupitia nani? Godhead. Nani ni Godhead? Watumishi wa Mungu. Sasa tunakaa chini ya watumishi wa Mungu wa kweli, tunakaa ndani ya watumishi wa Mungu wa kweli. Ndio maana ni vizuri sana kila mwanadamu, kila Mkristo au kila mtu awe na kiongozi wa Mungu ambaye atamsaidia katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba nizungumze jambo la tatu kuhusu unabii sasa, kuhusu unabii. Na kabisa nasema tu kama kawaida au kama utani, lakini ndio mambo ambayo yako. Bwana akanionyesha mama pamoja na mwanaye wa kike wakiwa wanahitilafiana, wanagombana. Yaani mama na mwanaye wa kike, mwanamke na mwanaye wa kike, nimeona wanahitilafiana, alafu na mtumishi. Mama na mwanaye wa kike wanagombana, alafu ule ugomvi unahamia kwa mtumishi wa kiume. Ukitafsiri mama ni kanisa linalozaa matawi, mtoto wa kike ni tawi la kanisa, mtumishi ni kiongozi wa kanisa. Narudia tena, kwa asili kabisa, kwa asili kanisa ni mama. Ndio maana kanisa linaitwa bibi harusi, haliitwi bwana harusi, linaitwa bibi harusi. Sifa ya kanisa ni mwanamke, na ndio maana pia kwa sisi ambao pia tunajua mambo ya theology haya, kanisa huwa linakuzwa na wamama, kanisa huwa linakuzwa na wamama, lakini pia kanisa huwa linabomolewa pia na wamama.
Yaani wamama wako sehemu mbili, wanakuza kanisa, mkikaa vibaya wanabomoa. Wababa wao wanaongoza kanisa. Ndivyo ilivyo kabisa, ndivyo ilivyo. Ndio maana kwa mchungaji yoyote, ukitaka kanisa likue lipendeze, shika wamama, shika vizuri wamama, kanisa litakaa sawasawa. Ukitaka kanisa liwe na misimamo, shika wababa. Kwa hiyo nikaona mama anagombana na mwanaye. Hapa naongea na makanisa ambayo mna branches, mna matawi. Nimeonyeshwa kuna roho ya faraka pamoja na ugomvi utapita kwenye makanisa ambayo yana matawi. Matawi yataanza kugombana na kanisa kuu. Labda mfano dhehebu fulani hivi, makao yake makuu labda ni Dar es Salaam, matawi labda yako Mwanza, Shinyanga, Dodoma, Morogoro huko. Matawi yataanza kufarakiana na makao makuu. Ndicho nilichokiona. Alafu nikaona mtumishi wa makao makuu anapata hasira kali sana juu, sio juu ya mama, juu ya matawi, juu ya matawi, hasira ambayo huyu bwana wa kanisa sasa anataka kuua matawi. Ndicho nilichokiona usiku wa kuamkia leo. Maana yangu ni nini? Kuna roho ya faraka na ugomvi inaenda kwenye makanisa yenye matawi, zile shoti ambazo huwa nazisemaga, ile roho ya uchonganishi ambayo naisema sasa inakwenda kwenye makanisa yale makubwa ambayo yana matawi. Wataanza, mtasikia tu muda sio mrefu, wataanza. Kwa sababu gani? Kwa ile hesabu yetu ambayo tulipiga ya mwaka 2026, tulipiga ile hesabu yetu ile hesabu ya mwaka elfu mbili na ngapi na 26 ya mwakani, ambayo ukijumlisha hapa ni ngapi inakuwa? Mbili na sifuri mbili na mbili nne, na hapa si kumi eh? Kumi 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 maanake hapa ni sifuri na moja ambayo ni ngapi? Si moja, ni moja. Kwenye moja ukienda kwenye Biblia, moja ni siku ya ngapi? Ya kwanza ya uumbaji. Siku ya kwanza Mungu alifanyaje? Alitenga nuru na nini na giza. Kwa hiyo kiroho, mwaka unaokuja kwa makanisa mengine, si la kwetu hili, sisi la kwetu tayari 2026 tumeshaimaliza, tumeimaliza Disemba hii. Haleluya! Sisi 2026 huduma ya Kristo tumemaliza Disemba, yaani Disemba leo siku ya 50 ndio tumefunga mwaka 2026, tumeanza 2027. Haleluya! Sasa makanisa mengine wao ni siku ya kwanza, na siku ya kwanza kibibilia ni siku ya utengano, nuru kivyake, giza kivyake. Sasa nini kitaleta utengano? Faraka na nini? Magomvi. Makanisa mengi yataingia magomvi 2026. Makanisa mengi watagombana, hasa uongozi wa juu na uongozi wa matawi, washirika na wachungaji wao, ugomvi wenyewe wenyewe. Ili iweje? Ni Mungu anatenga nuru nuruni, giza gizani. Haleluya! Yaani nyama na mafuta vinatengana, maji na mafuta vinatengana, hakuna uchakachuaji. Aidha uongozi uamue tufuate matawi yanavyosema au matawi yaamue tufuate uongozi unavyosema. Waikataa, mpasuko wa kanisa limegawanyika. Narudia tena, ndio maana pia hata jana nikasema kuhusu habari ya ndugu yetu nani yule Tony Kapola kwamba na yeye pia ngoma inahamia pale kwake, achukue wanafunzi na watu wafuate wanafunzi, wanafunzi wasifuate wafuasi, mchungaji asifuate wafuasi. Mchungaji amfuate Mungu. Hii ni prophecy naitoa leo hapa. Tarehe ngapi leo? 30.
Mwezi wa 12 2025, mtaniambia, mtaona makanisa makubwa, madhehebu makubwa haya, mtaona hizi dini hizi, Uislamu na Ukristo, mtaona hii ni kote, Uislamu, Ukristo. Lakini pia haitaishia kwenye dini, itaenda pia hata kwa viongozi wa nchi ambao pia wana mambo ya kiroho, yaani wanajihusisha na mambo ya miungu, mambo ya rohoni. Ni kiongozi lakini mtu wa ibada, na yeye pia itamuhusu. Uongozi pia utagawanyika mara mbili, vipande viwili: viongozi wa nuruni nuruni, wa gizani gizani. Ndio kitu ambacho mwaka 2026 tutakiona kitu hichi kikitokea. Sisi tuombe, na sisi bahati nzuri Mungu tayari ameshatufanyaje, tuvusha hapo, tumeshavuka hapo. Leo siku ya 50 na kabisa hapa Arusha, nafikiri mmeona ilivyokuwa eh. Mungu ametengeneza kanisa vizuri hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa tutaomba leo sasa Mungu aweze kuonekana, lakini pia na wewe ambao unanisikia kwenye audio, video kule na kwa YouTube pia uombe na sisi hapa, na Bwana ataenda kupa connection. Leo tunaomba connection ya Mungu itembee 2026, connection ya upako, ya uzima, ya baraka, ya mafanikio, ya kupiga hatua. Bwana atupe hiyo connection. Basi hapo ulipo, basi naomba tusimame, alafu tuanze kuomba sasa. Haleluya, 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 haleluya. Sema, e Bwana Yesu, nipe connection. E Bwana Yesu, naomba uniunganishe, niunganishe na hatima yangu, niunganishe na baraka yangu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba muunganiko mwaka 2026. Bwana niunganishe na baraka yako kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, naomba uniunganishe na zile fedha zangu za 2026 nikazipokee, na ule upako wangu wa 2026 nikaupokee, ile afya yangu ya 2026 nikaipokee kwa jina la Yesu. Sasa anza tu kuomba, anza tu kuomba hapo ulipo, omba tu Bwana akuunganishe, omba tu connection. Bwana Baba, katika damu ya Yesu Kristo, siku ya leo Bwana Yesu najiunganisha sasa na baraka zote za miungu ambao Bwana wewe ndio uliowaweka katika mwaka 2026. Bwana nikakuone wewe sasa katika kanisa hili, nikuone wewe kwenye audio, kwenye video, kule YouTube na hapa Arusha. Bwana tukuone wewe, tukuone wewe katika jina la Yesu Kristo. Najiunganisha leo na baraka zote ambazo Bwana umenikusudia. Najiunganisha leo na amani na furaha na upendo leo, najiunganisha leo na hatima yangu ya mwaka 2026. Leo najiunganisha, leo najiunganisha, leo najiunganisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema, najitenganisha na faraka na ugomvi 2026. Najitenganisha na kila kuanguka, najitenga na kila laana za mwaka, najitenganisha na magonjwa yote kwa jina la Yesu. Najitenganisha, najitenganisha na kila ubaya utokao kuzimu kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza tu kuomba siku ya leo. Bwana, najitenganisha sasa, najitenganisha na kila ubaya na kila laana na kila mabaya ya shetani, najitenganisha sasa katika jina la Yesu. Najitenga, najitenga, najitenga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, amen. Naomba ukae, kuna watu niwaombee sasa. Kuna watu nataka niwaombee, kuna watu nataka niwaombee kwenye audio. Nimeona kuna jambo Kilimanjaro, kuna jambo Kilimanjaro, eneo la Marangu, eneo la Marangu. Dada yangu, basi tu hapo ulipo, funga macho yako, tutaongea hata baadaye.
Nataka tuniombe kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro, kuna kitu nakiona huko. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya kile Bwana ambacho umenifunulia Bwana kule Kilimanjaro. Bwana Yesu, naomba sasa kusudi lako likatimie la baraka, lisiwe la laana. Yamkini kuna laana ambayo imeandaliwa kutokea Kilimanjaro, naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kurithi laana za Kilimanjaro. Yamkini iko baraka ya kule Kilimanjaro, siku ya leo na kuunganisha Kilimanjaro, na kuunganisha sasa, na kuungamanisha na Kilimanjaro katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea connection, pokea muunganiko kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Pia naomba niombe kwa ajili ya kule kwenye mtandao pia mlipo kule Kilimanjaro, kule Himo, niombe pia kwa ajili ya mwanzo mpya. Bwana azidi kuwapa hekima, azidi kuwapa fahamu ya kuweza kupangilia mwanzo mpya wa maisha yenu. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba kwa ajili ya watu wa pale Himo. Bwana Yesu, naomba sasa usiwapungukie. Bwana Yesu, naomba ukawape hekima. Bwana Yesu, ukawape ufahamu ulio bora katika mipango ya maisha mapya ya mwaka 2026. Bwana, naomba sasa ukatende. Naomba Devi, mkono wako mmoja uko kwenye paji la uso, ndio. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana afungue fahamu zako katika mwaka wa 2026, ukaipokea nguvu ya Mungu sasa. Bwana akupe wazo jipya katika mwaka unaokuja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Milango ifunguke sasa, milango ya baraka, milango ya fedha, milango ya uchumi kwa ajili ya maisha mapya. Bwana afanye jambo sasa kwa ajili yako, akutendee jambo kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ishuke na connection ishuke kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba basi urudie haya maneno, kila mmoja sema asante Yesu kwa ajili ya mwaka 2025. Ee Bwana Yesu, asante kwa mwaka 2025. Asante kwa Roho Mtakatifu aliyeniongoza mwaka 2025.
Asante kwa Roho aliyeniongoza 2025.
Asante kwa ajili ya baraka zako.
Asante kwa ajili ya baraka.
Asante kwa ajili ya kila jaribu nililopitia 2025.
Asante kwa ajili ya kila jaribu nililopitia 2025.
Asante Bwana Yesu kwa kuniinua.
Asante Yesu kuniinua.
Asante Yesu kwa kunishika mkono.
Asante Yesu kunishika mkono.
Asante Yesu kwa kunivusha.
Asante Yesu kwa kunivusha.
Kaa kimya niombe. Bwana Yesu, nakushukuru, mimi ni mtumishi wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wa huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video. Asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya 50 ambayo ni siku ya maombi yale ya Pentekoste. Bwana nakushukuru sasa. Bwana Yesu, naomba sasa kila mmoja ukampe Bwana hatua nyingine mpya tunapoingia mwaka mwingine. Bwana ukampe mwanzo mpya wa mwaka 2026, ukampe hatua nyingine mpya katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri hapo, kama ni zaka basi shikilia vizuri, yamkini shukurani yako ya mwaka wa 2025, basi shikilia vizuri, alafu niombe. Nimshukuru Bwana pamoja na sadaka yako uliyoshikilia mkononi mwako. Mungu hapokei hazina, ila anapokea moyo wako, kwamba ni moyo wa kumpenda yeye, ni moyo wa kumheshimu yeye, na ni moyo wa asante. Haleluya. Bwana Yesu, nakushukuru sasa kwa hazina aliyoshika huyu mama, huyu baba, huyu kijana, huyu mtumishi tulioko Arusha, kwenye audio, kwenye video na hata pia kule YouTube, na yule ambaye anaachilia shukurani yake Bwana ya mwaka huu wa 2025. Bwana Yesu, pokea shukurani zake, pokea shukurani ya moyo wake, pokea shukurani zake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, pia ukampe kuvuka mwaka huu 2025, ukampe kuvuka salama, tukutane 2026. Bwana ukawape hatua njema 2026 kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi leo ni siku ya 50, tumemaliza maombi yetu haya, tumeenda 50 zote, hatujamisi siku hata moja. Nikupe hongera wewe ambaye kabisa umeweza kuhudhuria siku zote 50. Nikupe hongera kwako. Na hata wewe ambaye umemisi siku 2, siku 3, wale wote ambao umemisi siku ambazo hazipungui fungu la 10. Fungu la 10 la siku 50 ni ngapi? Siku 5 eh? Wale ambao pia hamjazidi siku 5 ya zile siku 50, pia niwapongeze sana kwa hilo, maana huko ndo kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu, kwa ibada ya mwaka mpya ni siku ya Alhamisi tarehe 1 jioni. Nitazungumza pia mambo kidogo ya kinabii, yale ambayo Bwana atanisemesha nitayaongea vizuri. Alhamisi saa 11 tutakuwa na ibada hapa. Kwa hiyo tuambiane watu wote tuje. Tutaanza juu ya alama hapa mpaka saa 12 kamili tutamaliza kwa ajili ya mwaka 2026. Ni vizuri kuombea mwaka 2026 ukiwa ndani ya huo mwaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kila Jumapili tuko mahali hapa muda kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 10. Ibada itakuwa iko mahali hapa ikiendelea. Kwa hiyo pia tuambiane kwamba mtumishi sasa amefungua madirisha, yamefunguliwa, milango imefunguliwa, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano eh? Itakuwa hapa hatuna ibada. Itakuwa hatuna ibada mpaka sasa siku ya Alhamisi. Bwana asifiwe sana. Mungu atupe neema tuingie mwaka vizuri. Maombi haya ya siku siku nyingi, yaani si kwamba ndio yamekoma, yataendelea sana. Nafikiri tutakuwa na pumziko kama la miezi miwili tu. Baada ya hapo tutaingia mengine mpaka kieleweke. Sema mpaka kieleweke.
Amen.
Sema mpaka kieleweke. Sema mpaka nifikie hatima yangu.
Mpaka nifikie hatima yangu.
Utafika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Yaani utafika. Huwezi kukaa huduma ya Kristo alafu ukawa vile vile. Lazima uende, lazima uende, utaenda kwa damu ya Yesu. Lazima uende.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Basi funga macho yako nihairishe mpaka tena siku ya kesho. Basi siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi. Bwana nakushukuru kwa ajili ya watu wa kwenye audio, kwa ajili ya watu wa kwenye video, kwa ajili ya watu wa kule YouTube na hapa Arusha na watumishi wote wa huduma ya Kristo. Bwana wetu tunakushukuru kwa ajili ya mwaka wa 2025. Tunasema ni asante Bwana, pokea sifa na utukufu, maana wewe ndio ambaye unafaa kusifiwa. Bwana Yesu, pia naahirisha ibada hii mpaka tena siku ya tarehe 1 ya mwaka 2026 saa 11 jioni. Bwana Yesu katutie nguvu. Bwana pia ukaseme nasi, Bwana pia ukaseme nami kwa ajili ya mwaka 2026 kwa ajili ya watu wako, ili watu wako wauone ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen.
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 Basi ule usiku wa mwaka mpya ni vizuri basi kila mmoja ukapokea huo mwaka ukiwa ndani kwako, usiende kuzurura. Ile saa ikifika tu mshukuru tu Mungu pale kwako mwenyewe, ambia Bwana asante kwa ajili ya kunipatia mwaka mwingine. Usiende kuzurura, usichanganye madhabahu kwamba eti pale huduma ya Kristo hawana ibada ya usiku, sasa ukaenda sehemu nyingine. Usiende. Kaa pale kwako tu vizuri, mshukuru Bwana, vuka mwaka. Alafu saa 11 tukutane hapa. Haleluya.
Amen.
Basi Bwana na akubariki sana kwenye audio. Bwana Yesu awabariki sana.